Karibu sana kwa mara nyingine tena tunakutana katika session ya tafakuri, ambapo leo nitashare na wewe tafakuri yenye anwani inayosema usimuhifadhi akilini ex wako, huyo ndiye kizingiti cha mafanikio yako. Karibu. Katika maisha tunayoishi tunakumbana na mapito mengi sana ambayo yanaweza kuwa katika mahusiano, siasa na hata katika mambo nyeti ya uchumi na utafutaji wa pesa. Ikiwa hali ya kuumizwa, kufanyiwa unyama na hata kujeruhiwa na tuliowahi kuaminiana nao inatupata, basi inapaswa kupita, japo ituachie somo tu, lakini hatupaswi kuishi nayo, kwani hufunga fursa zetu zijazo. Wakati uliwahi kumpenda na kumpa nafasi ukijua umefika, ukawadhihaki wengine ukijua umetoboa, ukaonesha nyodo na mapuuza, huku ukijaribu kumfanyia kila unaloliweza. Ikifika wakati ametimiza lengo lake kwako na hana nafasi tena na wewe, basi usiiname kulia na kuendelea kupambana kumhifadhi na kumsaka moyoni na akilini mwako. Waswahili wanasema ukitemwa temeka na ukimwagwa mwagika. Japo ni wachache sana wenye ujasiri na uimara kama huo, basi wewe ukumbanapo na hayo, uumizwapo na uliyedhani umepata na ukajijengea ukuta wa miba kwa wengine na ukajikuta kumbe ulikuwa katika fumbo tu na unatumika kimaslahi ya muda mfupi, fanya yafuatayo. Tafakari juu ya maisha yako kuwa haukutaka uzaliwe, bali Mungu akaamuru ukazaliwa. Hukuomba mwanaume ama mwanamke na wala hukuomba upewe umbile, sura na viungo vya mwili kama ilivyo, bali ulijikuta tu uko hivyo na sura nzuri ulionayo. Kumbe Mungu anakujua na anajua utafika wapi. Tambua kuwa hukujua kuna mwanaume ama huyo mwanamke duniani, bali ulikutana naye na mkaongea na hadi kufikia ilipofikia kimahusiano. Tambua kuzaliwa naye huyo si wewe, kumbe mlikutana na inawezekana kabisa ipo siku mtaachana na kuishi mbalimbali na hata namba za simu msiweze kuwa na mawasiliano tena. Kumbuka rafiki zako wa primary, secondary, chuo na wale mliokutana kwa mjomba ulipoenda kusalimia. Mliishi pamoja na kupendana sana kana kwamba mtaishi wote milele, lakini leo hata namba za simu hauna na haujui yupi yupo wapi na anaishije na nani. Hayo ndio maisha. Kumbe na huyo unayemlengia leo hadi unakashifu wengine, unajijengea ukuta wa miba kwa wengine. Tambua kabisa safari bado, yakimwagika usijinyonge. Ishi na tambua kwamba umezungukwa na watu wengi sana. Jua tu namna ya kuishi nao vizuri, kwani huenda miongoni mwao ndimo kimbilio lako limo. Madhara ya kumganda ex wako ni kwamba utamwona yeye ndio Mungu wako, ndio mzazi wako, hautaona wengine kama ni watu. Hii imewagharimu wengi sana, na kama umesikia kujinyonga, kuua ama kuchanganyikiwa, ikiwa ni pamoja na kuamua kutokuoa ama kuolewa au kuanza mahusiano ya biashara ama mkataba na maovu mengine ya kimahusiano, basi wengi waishio hayo ni wahanga wa maisha hayo. Kataa na badilika. Dunia imejaa fursa na zinakufikia ama kukukimbia kutokana na akili na maamuzi yako. Yaani mtu akikushiba hana muda na wewe tena, hakutaki wala hakuwazii, simu yako hapokei na wala haongei na wewe kama mwanzo. Ya nini wewe kuendelea kujiendekeza? Hivi unadhani ukilia, ukikonda, ukifilisika ama kujiua kwa ajili yake anaathirika ama unamkomoa? Wewe ni wa thamani zaidi ya huyo. Acha ushamba, ishi vyema na watu na kesho utapata hifadhi ya maisha yako baada ya kubaini unafiki kwa uliyewekeza maisha yako. Usimuhifadhi aliyekutenda ubaya akaenda zake. Usimuhifadhi, utapuuza wengine na unaweza kuamua usiwe na mwenza tena, lakini umeumbwa kuwa na mwenza. Amini, huwezi kukwepa kuoa ama kuolewa. Tambua ukichagua kutokuoa ama kuolewa baada ya kuumizwa, utakuwa umeharibu maisha yako na ndoto zako, na hapo utakuwa umeamua kuolewa na wengi kimya kimya, mahusiano yasiyo na malengo na ama mahusiano ya pesa na mkataba, na hapo uzuri, thamani na hadhi yako havitakuwa na tija tena. Unapotezaje muda na mtu ambaye hana muda na wewe huku una fursa ya kupata zaidi ya huyo? Badilika bana.